Bodi ya uongozi wa chama kikuu imefanikiwa kuongeza wanunuzi wawili, kwa maana kampuni ya Magefa Growers na kampuni ya Voidsell.
Katika kuondoa changamoto ya ukosefu wa soko la uhakika wa zao la tumbaku, chama kikuu cha ushirika mkoani Ruvuma SONAMCU kimepata wanunuzi watatu wa zao hilo watakaonunua zaidi ya tani 9,000, hali ambayo inatarajiwa kuondoa kabisa changamoto ya ukosefu wa masoko. Hayo yamesemwa na meneja wa chama kikuu cha ushirika Ruvuma, Juma Mwanga, katika mkutano na wadau uliofanyika katika manispaa ya Songea.
Wakulima wetu na wanachama kwa ujumla walikuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha tumbaku iliyokuwa nyingi, lakini makampuni ambayo yalikuwa yananunua tumbaku kipindi kile, kampuni ya Premium ilikuwa inanunua tumbaku kidogo. Kwa hiyo ikapelekea mgogoro kwa mwaka jana. Wakulima tulizalisha zaidi ya tani 1000, lakini kampuni tuliokuwa tumeingia nao mkataba, kampuni ya Premium Active ilinunua tumbaku tani 731. Na kutokana na mgogoro ule, nyinyi wajumbe au mkutano mkuu uliamua au mliagiza bodi itafute masoko. Sababu kubwa ambayo tumeitisha kikao cha leo ni baada ya utekelezaji wa lile agizo ambalo nyinyi mmelitoa, kwa maana uzalishaji wa tumbaku ambao tulipitisha katika mkutano mkuu ule ulikuwa na makisio, tulikisia kuzalisha tumbaku tani 3500, kwa maana tumbaku ya mvuke na tumbaku ya moshi. Lakini hivi leo bodi yenu hii ya SONAMCU pamoja na watendaji wameweza kutafuta masoko zaidi ya tani 9200.
Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Dr. Julius Ningu amesema ili kuhakikisha zao la tumbaku linakuwa imara, jitihada za pamoja za halmashauri zinahitajika.
Kikubwa mkumbuke kwamba ili kumshawishi mtu ambaye ni mnunuzi wa zao lolote lile ni kuzalisha zao lililo bora. Tumejitahidi kupata hawa wanunuzi. Kikubwa tunachotakiwa ni kufanya maandalizi mazuri, tuzalishe zao lenye ubora ambalo linaweza likaleta ushindani katika soko la ndani na soko la nje. Hapa mpo viongozi wa AMCOS na wajumbe wa hizo AMCOS. Mimi kama kiongozi ambaye nimepewa dhamana ya kusimamia shughuli za serikali au za maendeleo ndani ya wilaya yangu, ikiunganisha na wilaya zingine ambazo nazo zinahusika na uzalishaji wa zao la tumbaku, nitahakikisha kwamba usimamizi wa maandalizi wa zao la tumbaku kwenye msimu ujao haubaki kwenye vyama, kwenye AMCOS peke yake. Utahusisha na viongozi wa serikali kwa maana ya madiwani, watendaji kata, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, viongozi wa vitongoji pamoja na watendaji wao na serikali zao. Haiwezekani hii nafasi au fursa iliyopatikana ya kurudisha imani ya wanunuzi wa zao la tumbaku kwa mkoa wetu tukaifanyia vibaya kiasi kwamba hawa wanunuzi wanaweza wasirudi tena.
Zamakanali Komba ni meneja wa operation wa chama kikuu cha ushirika SONAMCU, anasema ili kuendana na ongezeko la uzalishaji, makadirio ya ukomo madeni yameongezeka, makadirio ambayo yanatarajiwa kuwawezesha wakulima kupata pembejeo na mahitaji muhimu ya kilimo.
Ya uongozi wa chama kikuu imefanikiwa kuongeza wanunuzi wawili, kwa maana kampuni ya Magefa Growers na kampuni ya Voidsell. Voidsell yenyewe inahusika na tumbaku ya hewa, kwa maana mmezoea kusema bari. Tayari tuna tani 5,000 mpaka sasa hivi za bari, tushasainiana mkataba. Lakini kampuni ya Magefa ameleta tumbaku ya mvuke tani 1,000 na moshi tani 400. Kwa jumla ana tani 1400 Magefa. Lakini isitoshe Premier ana tani 2,000 za mvuke, ana tani 800 za moshi. Kwa hiyo ukijumlisha moshi peke yake tuna 1200 na mvuke peke yake tuna 3,000 na hewa tuna 5,000. Kwa hiyo inafanya kuwa jumla tani 9200. Kwa kuwa uzalishaji umeongezeka kuwa jumla tani 9200, tunaomba kwenu mpitishe jumla ya dola Milioni 6,915,788.9 ikiwa ni gharama ya mkopo wa pembejeo ya msimu 22/23 kwa tumbaku za Moshi tani 1200, mvuke tani 3000 na hewa tani 5000. Katika jitihada ya SONUMCU kuhamasisha tumbaku ya mvuke ilimwe nyingi, imeweka mkakati kwenye kabrasha, mmeona, ya kumsaidia angalau kila mkulima apate bani moja. Imeweka hela yake hapo ambayo kama mtapitisha, manake mkulima ambaye ameshafanya maandalizi ya mabani kule shambani kwake, basi SONUMCU imkopeshe angalau bani moja iwe kama sehemu ya mkopo, alipe muda wa mauzo.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wakulima wamesema uhakika wa soko utasaidia kukuza uchumi wa wakulima kwa kuwa zao la tumbaku ndio tegemeo lao.
Yusuf Mohamed Kajanja ni mwenyekiti wa chama cha msingi Songea West. Kuongezeka kwa makampuni ni fursa kubwa kwa wakulima, pia kumweka huru mkulima, kwa sababu leo akiona premium ununuzi wao ni mchafu, nitaondoka nitakwenda Magefa. Nikiona Magefa ni mchafu, nitaondoka nitakwenda GTI. Hiyo cha kwanza, nashukuru serikali kwa jambo hilo, kwa sababu wakulima wengi walikuwa wameacha kulima tumbaku kwa sababu ya kampuni. Tulikuwa na kampuni moja tu ambayo ni Premium.
Katikati hapa biashara iliumba kutokana na vitimbwi vingi, lakini mwelekeo sasa serikali tunakuelekea kwenye neema. Kwa hiyo neema hii na fursa hii nataka tutumie wakulima wa tumbaku. Zile nje zao hili hatufiki kote. Tumepita njia nyingi, tumepita kwenye ufuta, tumepita kwenye mbaazi na soya nini, lakini hatufiki kwenye mafanikio kuliko zao hili. Haya mazao mengine hayana bodi, sababu hayana mkanuni, bei mtu anabeba kwenye begi. Lakini bei hii ya tumbaku inakuwa kama mkataba kati ya mnunuzi na mzalishaji. Kwa hiyo inaleta matumaini na mafanikio. Sababu unapoenda shambani kwanza umeshajua bei na umeshajua bei ya pembejeo zake. Hiyo inanipa fursa na moyo wa kufanya kazi kuliko kulima ufuta ama mbaazi.
Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata habari mbalimbali. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata taarifa za habari mpya.